Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ng'ombe. Kuhisi umefanya kitu kwa usahihi ila umeharibu. Kulalamika bila ya kujua sababu ya kitu kutokea. Kuonesha hali ya kukubaliana na matokeo. Kutambua ni nini cha kufanya. Utafanya maamuzi yatakayokuletea furaha. Kuliongelea jambo uliloumizwa nalo. Utashuhudia jambo la usiri kwa mtu. Nyota ya mbuzi. Kumshirikisha mtu kuhusiana na mahusiano yako. Kuzubaishwa na upendo wa kinafiki. Mbuzi. Usiendeshwe na hisia za mapenzi yenye upofu. Tambua upi usahihi wa upendo utakaokupa furaha. Kujua namna kumdhibiti mtu aongee ukweli. Kushtushwa na taarifa ya mtu wako wa karibu. Kutaka kujua mwisho wa lengo la mtu. Nyota ya mashuke. Kutoa hotuba nzuri. Mtu atashindwa kukuelewa kimsimamo. Kuna mtu anaumia au kuteseka kwa ajili yako. Hutohitaji kumchunguza tena mtu baada ya kubaini ukweli kwake. Kuhisia jambo. Kufanya mawasiliano ya siri na mtu ambayo inaweza kukuletea hasara au faida. Kuangalia namna gani utapata furaha, kwa maana ushachoka maumivu. Kumwambia mtu pole au kuambiwa pole kwa tukio fulani kutokea. Utapokea pongezi zitakazoambatana na zawadi. Kuonewa wivu kwa jambo lako. Mashuke. Huu ndio muda uliokuwa unausubiri. Utatafutwa na mtu usiyemfahamu lakini mwenye lengo zuri na wewe. Kwenda sehemu ambayo haukuwa na ratiba nayo. Nyota ya mizani. Utashindwa kujizuia kuzionyesha hisia zako za maumivu. Utamchukia mtu ghafla. Kutohitaji kusuruhishwa. Kuhisi mtu fulani anafanya jambo kwa faida yake. Kupambania unachoona kinastahiki kwako kwa gharama au namna yoyote. Kwa baadhi yenu mtakuwa katika maandalizi au taratibu za kufanya maendeleo. Utafanya jambo litakalowafurahisha wengi. Mtu yu tayari kujirudi kwako na kukuomba msamaha. Kukumbukia maumivu ya mtu. Kuona mkusanyiko wa wadudu. Kuna jambo litakuwa na pingamizi kwako. Nyota ya mapacha. Kupata hali ya shauku ya kufanya kitu. Kuna jambo utakaloshindwa kulifanya. Kumzuga mtu ili uchukue kitu au ufanye kitu. Kuanza kujitenga na mtu. Kupinga au kubisha jambo unalolijua undani wake. Kukataa kupokea simu ya mtu fulani. Kukaa na kupanga mambo kwa muda mrefu. Kujikosoa mwenyewe kwa vitu ulivyovianzisha. Mapigo ya moyo wako kuwa kasi sana. Kujihisi kichefuchefu na kutapika. Kutoa tamko baya kwa mtu. Kuhisi utapata pesa kutoka kwa mtu. Nyota ya ndoo. Utakuwa muwazi kuelezea jambo na kukubali kitu chenye usawa. Kujijenga kifikra nyingine kabisa. Kuacha matamanio ya kitu. Kumuuliza mtu jambo na kumuelewa kabla hajakujibu. Kupatwa na ghadhabu kwa sababu ya mtu fulani. Sehemu ya uvimbe kunywea au kuisha kabisa. Kutafakari vitu vya kufanya vya maendeleo. Kuhisi watu watakosana au kugombana. Kutopenda kusitishwa jambo au kuambiwa jambo lisilokamilishwa kwa wakati. Kutoa siri ya mtu. Nyota ya samaki. Kutoa wazo la kusitisha kitu. Kupunguza kumwekea mtu ugumu kwenye mambo yake. Maneno makali au yenye visasi utaachana nayo. Kuna jambo linakuumiza na kutopata ufafanuzi zaidi. Kuacha kujilaumu. Kumfariji mtu. Kupata maelekezo ya kazi. Nyota ya nge. Kutaka mtu afanye maamuzi ya haraka. Kuhangaika kuwasha kitu hasa chenye asili ya moto au umeme. Hali ya leo kwako itakuwa na vipingamizi au mambo kuharibika. Kukutana na mtu mara kwa mara katika sehemu tofauti. Kuhitaji kujua tatizo au chanzo cha kitu. Utahabarishwa jambo ulilotaka kujua. Kuandaliwa zawadi nzuri na mtu kutoka mbali. Kutaka kuona mwisho wa jambo kwa mtu. Nyota ya kaa. Kutumia muda mchache kumaliza kazi. Kuwa mvivu wa kutumia dawa. Kujikwaa kila utembeapo. Kufanya maamuzi ya hasira.
Kuhuzunishwa na matendo ya mtu. Kuhisi kuna sehemu umekosea. Kumpokea mtu na kumwamini. Utakumbushiwa kitu ulichokiongea na kutimia. Kufikishiwa taarifa utakayoipinga moyoni mwako kuipokea. Ujio wa watu kwako unakukaribia. Nyota ya mshale. Kukosea upimaji wa kitu. Kutuma ujumbe kwa mtu ambaye si kusudio lako. Kujua jambo lingine la mtu. Kumuuliza mtu mambo mengi. Utafanya uchunguzi kwa upotevu wa kitu. Kulala kwa mawazo. Kulaumu au kumshutumu mtu. Kuwasilisha nyaraka muhimu sehemu husika. Kutafuta namna ya kujiondosha kwa mtu au vizuizi vilivyopo. Kupata mwongozo wa kufanya jambo au kitu bila kujua kama unajipa msaada. Kupenda kuyaona mazingira mazuri au masafi. Unakumbukwa na mtu muhimu uliyepezana naye. Nyota ya Simba. Kuhisiwa vibaya unapokuwa na mtu fulani, kiushirikiano hata kwa mazungumzo. Kutosema mengi kwa mtu kwa sababu unajua si muda sahihi wa kuyaongea yote. Kufanya kitu kidogo kidogo kwa manufaa ya baadaye. Kufurahia baada ya kuongea na mtu umpendaye. Nyota ya Punda. Kuthibitisha maneno ya mtu. Kuchokana na mtu kitabia. Kumzuia mtu asifanye jambo ulichokihisi kuwa kweli. Kupata majibu ya tofauti kutoka kwa watu. Kutumia uongo ili upate kitu. Kuthaminisha ubora wa bidhaa kabla hujaichukua. Kuonesha ushawishi katika tasnia fulani. Mtu atahitaji kujumuika na wewe kwenye jambo muhimu. Kuimarisha njia zako za ziada katika utafutaji. Kubobea katika ufanisi wa kazi yako. Kuvutiwa au kushawishika na mtu. Kwa baadhi yenu mtakuwa katika hali nzuri siku ya leo. Kumpa mtu pongezi anayostahili. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.